Unalalalala tu hadi saa hizi. Ah, pombe hizo ndugu yangu. Ah, sema naye ndugu yangu unalalala sana. Angalia na kaka ndani utakuwa mwanamke.
Ah, mi kama mwanamke kweli, mi mwanamke. Twende geto nikakuonyesha mwanamke wangu.
Ah, taratibu babu, wewe vipi? Sasa ndugu yangu na taarifa.
Taarifa gani? Maana taarifa nilizokuwa nazo mimi kwamba ni pale kwa mama Ngunjanga pale kwamba amefungua kilabu kipya, au taarifa gani hizo jamaa?
Kweli wewe ndugu yangu una akili. Hujapata mlambo.
Mlambo?
Eh.
Mi sina taarifa zozote.
Ah, kwa hiyo za ndani kabisa hujazipata. Sasa tu nikupe mlambo ndugu yangu. Pale kwa mzee Mlola kuna msiba.
Msiba?
Eh, kuna msiba.
Ha. Nani kafa tena?
Ndugu yangu hata mimi mwenyewe mimi sijui.
Ila mimi nakuamini. Wewe hujawahi kuongea taarifa za uongo. Wewe taarifa zako zote zimethibitishwa na TBS.
Ah, na mimi sinanijua mzee wa ndani kabisa. Na kijijini kote unanijua. Yaani kile taarifa waga mimi sikoseagi.
Kweli.
Eh.
Oh my.
Sema ndugu yangu nawe uache kulala kizembe na wewe milambo itakupita ndugu yangu.
Ah, nipo kwenye mchakato. Oh my. Sema kicheko. Yaani ukija hivi uvaa kwenye jumba ya watu asubuhi asubuhi, sura yako ina